Afya Muhimu leo hii ingependa kuwaletea kuhusu what we call anal fissures. Anal fissure ule ni kule ama ile kuchipuka ama kuwepo na hali kama kuna katika eneo lako la kwenda haja kubwa. Hii anal fissure ni ile tunaita it's a tear or a tear in the lining of the anus or anal canal. You see, the opening that which enables stool to pass through out of the body is called the anus. So sometimes ile wakati pale mahali pale ambapo unaendea katika haja kubwa, huenda kukakuwa na huenda jeraha kidogo ama ukahisi uchungu katika ile sehemu. Je, nini ambayo inaweza kuwa imesababisha hii? Kila mtu ako katika hatari ya kupata hii ugonjwa ama tatizo ambayo tunaita anal fissures, na miongoni mwa chanzo ama kile ambacho kinaleta anal fissures ni constipation, kukaa na choo sana hadi inakuwa ngumu. Wakati unaenda ile choo ngumu na unang'ang'ana sana kuitoa, inaweza ikacause what we call anal fissure. Na wakati pia unaing'ang'ana, kuna what we call straining. Wakati una strain kutoa hiyo haja kubwa, especially wakati hiyo choo iko inakaa ni kubwa kidogo na imekaa imekauka na ile ngumu kidogo, unaweza pata pia what we call anal fissures. Wakati pia umekuwa na prolonged diarrhea, wale ambao mmekuwa mmehara sana, unastuka umehara leo, kesho, kesho kutwa, mfululizo, maybe ni mara tatu, nne, tano, sita kwa siku, unapata ukiwa na ile prolonged diarrhea, uko at risk pia kupata anal fissures. Wale watu ambao wanapenda kuwa na what we call anal sex. Anal sex na anal stretching inaweza leta pia tatizo, na pia ukiinsert foreign body in your anus inaweza ikasababisha what we call anal fissure. Now, having said that, apart from trauma, kuna nini ambayo inaweza letea tatizo? Ukikaa na choo sana, kuna uwezekano wewe kupatikana na what we call anal fissures. Wakati mwingine kukiwa na scarring ama kulikuwa na kidonda kikapona wakati kinashikamana kidogo na ule ukumu ukumu ukabakia katika anal genital area yako, then kuna possibility yako wewe kupata what we call anal fissures. Sometimes watu wengine hupata anal fissures si kwa sababu ni kupenda kwao, maybe wako na underlying medical condition ambayo inahitaji intervention. Maybe wako na what we call Crohn's disease, ina affect upande wa njia ya matumbo, ulcerative colitis na mengine mengi. Kuna condition ambayo tunaita inflammatory bowel diseases. Hizi zote, either ukiwa na anal cancer, unaweza kuwa na cancer katika anus yako, unaweza kuwa na leukemia, na pia tatizo kama syphilis, it is sexually transmitted, gonorrhea, chlamydia. Hizi pia zinaweza changia wewe kupata what we call anal fissures. Pia ukiwa na upungufu wa damu kwenda katika your anorectal areas, then you are at risk also. Nini ambayo inaweza ikakufanya ukatambua kuwa uko na anal fissures? Kitu ya kwanza, unakuwa na pain during and even before and after your bowel movement. Wakati unaenda choo kubwa, unaanza kuwa na uchungu before, hata wakati uko katika ile haja ama ile hali ya kujisaidia, na pia wakati umemaliza pia. Hii ilikuwa ni tatizo moja. Tulikuwa tumesema unapata choo inakuwa ngumu, that's what we call constipation, ni miongoni mwa dalili ambazo unaweza ona. Sometimes unaweza ona damu katika surface ya stool, choo yako. Choo yako ile ya kwanza unaweza pata iko imejipakapaka kadamu kidogo. Ukiona dalili kama hii, usikae pale nyumbani, tembelea kituo cha afya kilicho karibu nawe. Sometimes unaweza ukaona visible crack, unaweza ona kumekatika katika kidogo katika your anal region, na pia unaweza ukafeel kuna burning and itching that is painful. Unaweza hisi kujikuna, kujiwasha na ambayo ni uchungu sana. Sometimes unakuwa na discomfort wakati unaenda haja ndogo, na pia unaenda haja ndogo kwa karibu karibu.
Na pia unakuwa na ile what we call foul smelling discharge na mengine mengi. Wakati unatembelea katika vituo vyetu vya afya, kuna njia mingi ambazo unaweza elezewa. Kitu ya kwanza unaweza ukatumia what we call conservative management, ambapo preventing constipation through use of stool softeners, drinking more fluids, kunywa maji kwa wingi, you avoid caffeine containing products which may cause dehydration. Also, you do what we call increase intake of high fiber and fiber supplements kule nyumbani. Kula mboga zenye ziko rich in fiber, na rich in fiber tutaongelelea hivi karibuni, itakuwa miongoni mwa our next topic, ndio tusikuwe tunasema tu rich fiber foods kule nyumbani. And then unaweza fanya what we call soaking in warm bath, also called sitz baths. Hii ni ile unachukua maji imechemka kidogo, unaekelea kachumvi, unaketi karibu 10 to 20 minutes several times, maybe karibu mara mbili tatu. Hii itakusaidia kurelax your muscles. Also do what you call safisha ile sehemu yako ya kwenda haja kubwa, safisha vizuri ing'are na polepole. Be gentle. Sometimes isikuwe tu kwa sababu kuna uchafu inatoka kule, inafaa kuwa msafi. You should also avoid straining. Wakati unaenda haja kubwa ama ndogo, you should avoid straining, using'ang'ane sana na usivurukane sana. Sawa sawa. And then use a petroleum jelly to lubricate your anal region. Jipake mafuta vizuri, at least karibu mwili mzima. Ukitembelea pale kwa vituo vya afya, utapewa dawa either za kuinsert, either za kumeza, either za kujipaka na mengine mengi ambayo itakusaidia. Now, ukipata hizi anal fissures zimekuwa zaidi, kuna possibility unaweza ukaenda surgery. Surgery ukaenda upasuaji, na si vizuri. Je, ni vipi tunaweza zuia? Ni vipi tunaweza kinga? Kama ni wale watoto wadogo, change diapers frequently. Kama uko na watoto wadogo kule nyumbani, badilisha diapers zao kwa karibu karibu, ndiposa wasikuwe na ule uchafu, wasipate kuchomwa, wasipate kuanza kujihisi kujikuna na kucause ile inflammation. And then pia kama wako na constipation, if you find that is the cause, treat ile constipation kama vile ambavyo tumeeleza pale juu. Na pia kwa watu wakubwa, nini inaweza sababisha wakakuwa na anal fissures? Je, ni vipi wanaweza ukazuia? Utazuiaje kule nyumbani? Keep your anal rectal area clean and dry. Ikuwe safi na ikuwe imekauka. You should also wipe the area with soft materials, moistened, and be gentle. Sometimes usitumie ile rough toilet papers, it tends to harm you a lot. Also, unahitajika kufanya aje? Treat diarrhea and constipation jinsi ambavyo tulikuwa tumeeleza pale juu. And you should avoid anything that is irritational to your rectum. Ukiwa na maswali mingi, tafadhali usisahau kuuliza. Asante sana kwa yule aliyeleta hii topic, maana itasaidia mimi, isaidie wewe na isaidie na mwingine. Asanteni sana kufuatilia Afya Muhimu.